Bismillahi rrahmani rrahim. Hii ni tafakuri kabla ya kulala. Ndugu yangu, mara nyingi migogoro haianzi kwa maneno, bali huanza moyoni. Dhana, hisia, tafsiri ambazo hatuna uhakika nazo. Mtu hakukusalimia ukahisi anakudharau. Mtu alibadilika kidogo ukahisi huenda hakupendi tena. Na polepole moyo unaanza kujenga umbali ambao huenda haukuwa ukweli kabisa. Allah anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun, enyi mloamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani kwa hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amesema katika hadithi, iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabu lhadithi, jiepusheni na dhana, kwani dhana ni mazungumzo ya uongo zaidi. Ndugu yangu, huenda kuna mtu umemhukumu vibaya moyoni leo, wakati hujui kabisa anapitia nini. Huenda ukimya wake ulikuwa maumivu, na huenda umbali wake ulikuwa mtihani, na huenda tabasamu lake lilikuwa linaficha uchovu mkubwa moyoni mwake, lakini wewe ukaona upande mmoja tu. Moyo unapojazwa dhana mbaya, unaanza kupoteza utulivu wake, kwa sababu mtu anayewadhania watu vibaya kila wakati anaishi katika mashaka yasiyoisha. Hivyo ndugu yangu, kabla ya kulala usiku huu, muombe Allah kwa kusema: ewe Allah, usafishe moyo wangu dhidi ya dhana mbaya.
Ewe Allah, usafishe moyo wangu dhidi ya dhana mbaya.
Pia ndugu yangu, jifunze kuwapa watu hudhuru kabla ya kuwahukumu. Si kila aliyenyamaza anakuchukia, na wala si kila aliyekosea anakudharau. Wakati mwingine watu wanapigana vita usiyoviona wewe. Kwa hiyo uwe mpole katika hukumu zako. Hii ilikuwa ni tafakuri kabla ya kulala.